Mtazamo huu wa kijiji cha Lekuruki unaonyesha jinsi nyasi zinavyomea. Jamii ya hapa inatumia njia za kisasa kulisha mifugo. Njia hizi zimeiwezesha ardhi yao kuwa na miti zaidi, na miti hiyo inanasa gesi ya kaboni kutoka hewani, gesi ya kutosha kuiuza katika soko la dunia la kaboni.
Mshirikishi wetu wa kulisha mifugo alituambia kitambo kwamba huu mradi wa kunasa kaboni si fedha za misaada au fedha za bure tunazopewa, zinatoka kwenye ardhi yetu na tumeboresha mradi huu na ni wetu.
Naa kore taa kuna shilingini e carbon natumi lkasi asiki.
Wanatumia fedha kutoka kwa nchi tajiri zinazochafua mazingira kukibadilisha kijiji chao, kama kutengeneza hoteli ya Ecolodge katikati ya mbuga ya wanyama ya Lekuruki.
We were lucky because we are one of the projects that received carbon money, which was 36 million.
Tulibahatika kwa sababu tulikuwa moja ya miradi iliyopokea fedha za kaboni ambazo zilikuwa kama milioni 36 za Kenya.
We did a lot of sensitization, community awareness meetings.
Tulifanya hamasisho kwa kiasi kikubwa na mikutano ya kijamii.
Hoteli ya Tasi Ecolodge inawaajiri watu kutoka jamii hii. Gatitu Loapera hufanya kazi za usafi hapa.
Keisaidiayie naa yoo lodge amu amaa naaduake neisaidia naaduo miisho kuna kera kiata mpisai naaduake kiata sii endaa tiang' meeta msaidizi nabo tanaa ltung'ani le siom ninye ake ipoti ata kuarie nolotu aya ilo tung'ani naaku taa keisaidiayie naa yoo oleng'.
Hoteli hii ni chanzo muhimu sana cha ujira kwa jamii hii. Kuna watoto na wanawake waliojiriwa moja kwa moja hapa. Ni chanzo muhimu cha mapato hasa kwa sasa hivi ambapo hatuna mifugo kutokana na ukame iliyopo au mifugo wanapokwenda mbali kutafuta maji na lishe.
Mradi huu ni sehemu ya mradi mzima wa kaboni wa kaskazini mwa Kenya. Ni mmoja ya miradi mikubwa zaidi duniani ya kuondoa kaboni hewani.